Nimewaita tena hapa siku ya leo ili tuweze kupeana tena habari ya namna ambavyo maandalizi yamekuwa yakiendelea mpaka sasa hivi. Kwenye swala letu la kwanza ambalo ni ibada ya misa maalumu ya kumbukizi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo inategemea kufanyika tarehe 14 hiyo asubuhi, maandalizi yameshakamilika kwa 100%. Ibada tutafanya pale katika kanisa la Katoliki parokia ya Roho Mtakatifu, na ibada itaanza saa 1:30 asubuhi. Maandalizi yote ya ibada yameshakamilika na kanisa liko tayari kupokea Watanzania wote ambao watakuwa wamekwenda pale kwa ajili ya kuhudhuria ibada hii muhimu sana ambayo itafanyika tarehe 14 asubuhi. Na ibada hii pia mbali ya waumini, lakini itahudhuriwa kipekee na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na viongozi wote wa kitaifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya viongozi wa kutoka upande wa Zanzibar pamoja na viongozi wa kutoka Tanzania bara. Tunategemea pia uwepo wa mabalozi wa nchi rafiki ambao wako hapa nchini kwetu, viongozi wa taasisi za umma, viongozi wa taasisi binafsi, mashirika rafiki ambayo tumekuwa tukifanya nayo kazi ya kimataifa na viongozi wengine wote. Lakini kikubwa sana, wananchi wa Tanzania wakiongozwa na wananchi wa mkoa wa Manyara watakuwa pale kanisani kuhudhuria ibada hiyo takatifu. Tunategemea kupata ugeni mkubwa sana katika mkoa wetu ambao tumeanza kupokea viongozi kadhaa leo yapata siku ya tatu. Tuna viongozi mawaziri wa kisekta ambao wanashughulika na suala hili la maandalizi ya mbio za kilele cha Mwenge kutoka serikali zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini mawaziri wa kisekta kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, manaibu waziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na watendaji wote kutoka ofisi ya Rais, ofisi ya Makamu wa Rais Tanzania Bara, ofisi ya Rais Zanzibar, ofisi zote za Makamu wa Rais wa Tanzania Visiwani, ofisi ya Waziri Mkuu ambao kimsingi ndio waratibu wa shughuli za Mwenge wa Kitaifa, pamoja na viongozi wengine wote tayari wameshawasili, wako hapa mkoani kwetu. Lakini kuanzia kesho tunategemea kupokea viongozi wakubwa wa kitaifa. Kesho tarehe 12 na tarehe 13 ndipo tunategemea kumpokea Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Manyara, akija kwa ajili ya shughuli hizi zote tatu maalum. Ujio wake hapa atakuwa amepatana na viongozi wakubwa wote. Tunategemea pia kuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunategemea kuwa na Makamu wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunategemea kuwa na Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, waheshimiwa majaji kutoka serikali zote mbili, mawaziri wa kisekta, lakini kama nilivyosema, tunategemea mabalozi na wakuu wa taasisi kutoka kwenye mashirika ya kimataifa, bila kusahau kwa umuhimu kabisa wakuu wa mikoa kutoka mikoa jirani na viongozi wengine wote. Hao tunaanza kuwapokea kesho tarehe 12 pamoja na tarehe 13. Maandalizi ya uwanja kama ambavyo mnaona, na leo tumesema tufanye habari yetu hapa ili Watanzania waweze kuona hatua ambayo tumefikia. Maandalizi ya uwanja yako vizuri, yameshakamilika tayari kwa ajili ya kupokea ugeni. Tumeshaanza kutesti mitambo hapa ili tuone mic zinafanyaje kazi, lakini kama ambavyo mnaona matenti nayo yameshaanza kusimama tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu watakao kuja na Watanzania ambao tunategemea watafurika ndani ya uwanja huu watapata mahala pa kukaa vizuri. Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa ni nzuri. Tumeendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika mkoa, lakini pia tumejipanga kwa doria ambazo zimekuwa zikiendelea takribani wiki moja sasa tangu tuanze maandalizi ya sehemu ya wiki ya vijana. Doria zimekuwa zikizunguka katika mitaa yote, nafikiri na nyinyi wenyewe pia ni mashahidi. Tumeendelea kuongeza vikosi kwa ajili ya ulinzi wa mkoa, lakini pia tutapata ulinzi shirikishi kutoka mikoa ya jirani, watakuwa hapa kwa sababu tunategemea wageni wakubwa wa kitaifa katika mkoa wetu. Ni lazima ulinzi pia uwe mkubwa wenye hadhi hiyo. Kwa hiyo kila kiongozi atakayefika hapa Atapata ulinzi wake stahiki kama inavyotakiwa. Jeshi la polisi limejipanga vizuri. Tumejipanga kwa ajili ya malazi haswa ya viongozi hawa wakubwa. Wote watapata mahala pa kulala na watapata mahala pa kuweza kujiandaa tayari kwa ajili ya kuhudhuria ibada pamoja na shughuli ya kilele cha mbio za Mwenge hapa hapa ndani ya mkoa. Lakini pia wageni wengine ambao watakuja, asilimia kubwa wamepata mahala pa kulala. Ugeni huu ni mkubwa sana katika mkoa. Hatuwezi kujihakikishia kwamba wote watapata nafasi ya kulala katika mkoa wetu, lakini wengine ambao watakosa pahala pa kulala katika mkoa wetu, Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2023 mkoa wa Manyara umeleta pia fursa kwa wenzetu wa mikoa ya jirani. Watapata wageni wengi. Wenzetu wa Dodoma watapata wageni wengi, watu wa malazi na chakula wategemee kupata ugeni mkubwa. Lakini wenzetu wa Arusha halikadhalika nao pia Mwenge wa Uhuru hautowaacha salama kwenye masuala ya uchumi. Watapata uchumi kwa kupitia wageni ambao watalala katika mkoa wao wa Arusha. Wenzetu wa Singida pia wataguswa na swala la Mwenge wa Uhuru wa 2023 mkoa wa Manyara, na wenyewe nao pia wategemee ugeni mkubwa katika mkoa wao ambao watapata malazi, chakula na huduma zingine za kijamii wakiwa njiani kufika hapa. Usafiri, matumizi ya barabara zitakazotumika kwa ajili ya kuingizia viongozi na kuwatoa katika mkoa wetu yamekamilika. Barabara zote ziko vizuri, salama, zinapitika kwa kiwango cha lami kabisa. Watakaotoka upande wa bara kwa kupitia barabara ya Singida watafika hapa bila shida. Watakaotoka barabara ya mikoa ya kati Dodoma kufika hapa watafika bila tatizo lolote, lakini watakaotoka upande wa kaskazini kupitia mikoa ya Tanga, Kilimanjaro pamoja na Arusha watafika vizuri mkoa wa Manyara pasi na shida kwa kutumia barabara. Na tumeshajipanga, vikosi vya usalama barabarani viko makini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaotembea kwa miguu, wanaotembea kwa vyombo vya moto wote wako salama kwa ajili ya kuingia mkoani kwetu. Lakini kwa hapa ndani ya mkoa kama ambavyo mmeona, hizi barabara za michepuo ambazo tumezitengeneza pembeni zitasaidia kuto kusimamisha shughuli zingine za kiuchumi. Mkoa wa Manyara ni mkoa ambao upo kama katikati, magari mengi makubwa yanapita hapa, malori, magari ya mizigo ambayo yanakwenda upande huu wa bara, lakini yanayotoka pia yanapita hapa yanayokwenda kaskazini. Tumetengeneza michepuo ya barabara ili wakati mjini hapa patakapokuwa pana shughuli moja ya kuzungusha viongozi na kupisha viongozi kwa ajili ya kuingia kwenye maeneo kadha wa kadha, shughuli zingine za kiuchumi katika nchi yetu zisisimame. Kwa magari yataendelea kupita hapa kama kawaida kwa kutumia barabara za pembeni pembeni pamoja na mabasi ya abiria ambayo yanapita kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo wanaokwenda Arusha, Singida, Dodoma wataendelea kufanya shughuli zao vizuri bila ya kikwazo cha aina yoyote.